Alright, Mike Clouds, Digital tumekutana Sinza Star Mansuli. Inakuwaje my brother?
Bwana mzuka sana mwanangu.
Uko poa kabisa.
Alhamdulillah.
Mzima.
Mzima afya.
Game nani, timu yetu ya Sinza Star inaendelea vipi? Maana najua wewe bwana ni player mbaya sana.
Si unaona msimu wa Ndondo Cup nao umefika huo. Si sana sababu last time si ndo tumecheza finali na Madenge. Kwa hiyo tunarudi na hasira ya kujipanga zaidi sababu ile iliyopita tumeishia nusu, wachezaji wangu kama 8 wakasajiliwa na timu ya Mbeya Kwanza. Kwa hiyo nikapata pengo, Alikiba ndo akapata mwanya hapo akatutoa kwenye nusu. Kwa hiyo ile ulivyokuja mwaka jana ile msimu uliopita ndo tukafika mpaka finali na Madenge akachukua tena mara pili mfululizo. Kwa hiyo this time mara ya tatu hii siwezi kwanza mwenyewe nataka nianze mazoezi mwenyewe ili nisimame pale namba 9.
Ajipange mwenyewe. Umalize kabisa mchezo.
Kabisa mwenyewe kabisa.
Uko poa lakini.
Bwana alhamdulillah.
Bwana, Yanga wameshatangazwa kwa mabingwa, si ndio?
Yeah.
Tunasubiri nini sasa?
Sherehe tu, sababu kila ubingwa lazima una sherehe yake. Sababu hata unaona harusi ile mnaoana shia tia ubani nini, lakini kuna reception huko.
Si ndio? Si ndio?
Kwa hiyo sisi tushatangazwa na nini? Jumamosi hapo, ni Jumamosi, Jumapili, Jumamosi. Watu tunaenda kukutana hapo, tunaenda kuchukua mwali wetu ambaye ndio tunamchukua jumla. Maana mimi mwenyewe nikiwa kama mwananchi tunaenda kumchukua jumla mara tatu mfululizo, kwa ni wetu. Moja kwa moja.
Tamba sana mwaka huu, mwaka wa kwenu.
Sasa mwananchi kama utambi saizi unasubiri tena timu ianze tena vibakuli ndio tutatambia wapi?
Mbele mbele uliko wapi? Man City?
Bwana chama langu lina bahati mbaya lana.
Au uliko Arsenal nikupe pole? Pole ndugu.
Yule mtoto Man City kila tukifunga naye kafunga.
Pole ndugu.
Nasema mtoto kwani hata hatoi draw.
Bwana Mansuli, mimi ninachokupendea ni kwamba tukija kwenye mpira uko mtamu.
Yeah.
Ukija kwenye mziki mtamu.
Yeah.
Mitaani una jina sana, watu wanakuaminia sana Sinza.
Sasa.
Watu wengi hawajui kwamba Sinza sio kwamba ndo ulikuwa umezaliwa Sinza, umekulia Sinza ile kinoma noma. Ilikuwa tu movement. Lakini Sinza Star imekuwa kubwa sana kwako.
Yeah.
Huwa inapokelewa vipi? Unavyoiona imekuwa kubwa zaidi ambavyo pengine ulitegemea?
Kwanza nafurahi sababu ukisema sehemu ya maisha yangu ambako umri wangu uliokuwa nao sasa hivi, sehemu kubwa ni mimi maisha yangu ni Sinza. Japo mimi nimekaa sehemu nyingi nyingi, lakini hizo nyingine ukutana doko hapo umekaa miaka miwili, unajua maisha yetu hizi aso aso, hapo umekaa miaka mitatu nini, lakini sasa sehemu ambayo nimekaa miaka zaidi ya 20 ni Sinza, ambayo nikiwa mdogo mpaka na bale mpaka naanza maisha ya muziki rasmi nikiwa Sinza, mpaka jina linakuwa nikiwa Sinza. Na ndio maana unaona always always Sinza is in my heart. Hata kama nitahama nitaenda kukaa hapa, lakini still ni Sinza. Yes, sasa yani nafurahi kuona hiyo sehemu ambayo imekulea imekuwa wewe ndio representative. Yani ukitokea tu hivi Sinza Star. Yaani mpaka lile jina langu ambalo ni official la kimuziki la Mansuli, kuna muda naona mbona linapotea Sinza Star linakuwa kubwa. Mtu kudola Sinza Star. Yaani unaona kumbe nimewakilisha vyema kitaa mpaka mitaa imeelewa. Kwa hiyo mimi mwenyewe niko proud na sehemu yangu ambayo imenilea kimaisha ya kawaida, kisanaa. Kwa hiyo na mimi yani unasema kurudisha kwenye jamii, ndio hivyo na mimi naendelea kuiwakilisha. Yeah.
Nzuri sana, hongera sana.
Shukrani sana.
Last time tulikutana tulikuwa upande wa pili kule, ehe.
Upande wa pili naona maisha yamehamia sasa hivi. Maisha anakwambia usigande sehemu moja tu kama utumbo. Sometimes unatoka nje unaangalia sehemu nyingine, changamoto mpya, yeah, maisha yaendelee, yeah man.
We, mpaka ndani vipi bwana, si ndio? Lakini last time tumekutana ilikuwa pia ndio kipindi ambacho unaachia albamu yako.
Album yangu ya Love Life nadhani ilikuwa, yeah man.
Yeah. Nigusie kidogo, ilienda vipi, mapokeo yake mpaka leo?
Kwanza nashukuru Love Life imeniletea mashabiki wengi wa aina tofauti na waliokuwa wananifuatilia mwanzo. Ukianzia na title yenyewe Love Life na content za mle ndani, ma story fulani kuhusu maisha relationship, lakini amewekwa kama series, kama movie fulani. Yaani kama ni zile simulizi, unajua sisi wana hip hop tukianza kuelezea mambo ya relationship inakuwa iko too deep.
Mambo mengi sana.
Haiwi tu zaidi ya kumsifia mwanamke muonekano wake si na nini, tunaingia deep zaidi. Kwa hiyo watu wengi sana waliipokea, watu wazima, machikibobu, masista du walisema da, hizi ngoma zako yani ukisikiliza it's like uko kwenye ma series unaangalia hivi. Yeah, kwa hiyo iliniletea mashabiki wengi wapya, lakini in terms of numbers kwa digital platform pia ilikuwa ni numbers kubwa ambazo sijawahi mimi kuzipata. Yeah.
Watu wengi waliamini kutokea pale sasa Mansuli kidogo atalegeza kidogo, atakuja kwenye rap ya BILLNASS kidogo kidogo, atanipigia commercial pale.
Huwezi shindana na mtu ambaye umemkuta kwenye uwanja wake. Sasa mimi sasa hivi nitake kuwa Moni CENTROZEN, BILLNASS, ni wazi watanifunika sababu mimi sio uwanja wangu. Though tuna try sometime kufanya huku na huku ili kuchukua na watu wengine, lakini haiwezi badilika mpaka ile identity yangu ikapotea. Bado identity yangu inabidi ibaki, isipotee. Unajua kuna mwingine ana switch sasa mpaka unakutana na mtu tena anakuzoea. Hivi yule fulani anafanya aina gani ya muziki? Yule naye ni hip hop kama nyinyi. Yaani unaona kabisa yule shabiki kashaanza kupata confusion.
Kwamba hii hip hop nayo.
Yaani huyu ni kitu fulani, yani ajue wewe upo kwenye genre gani, kama watu wanataka Kuweka kwenye hizi categories kwamba wewe wakuweka upande gani, wewe ni msanii wa hip hop, rap na hip hop kwa ujumla, ama wewe ni msanii wa bongo flava, ama wewe ni msanii wa mapiano, ama wewe ni msanii wa reggae. Yeah, lakini sometimes to switch, lakini tusipoteze identity. Identity is everything kwenye sanaa. Yeah.
Nzuri sana. Tumerudisha identity yetu kwenye One Stop ambayo umefanya na Nyandu Tozi.
Nyandu Toze.
Nigusie kidogo kwenye session yake.
Session yake bwana ilikuwa kwanza tumetoka kufuturu, ilikuwa kama chungu cha vya kwanza vya hata kumi la kwanza lijaisha.
Mwaka huu Ramadhani.
Nazungumzia ile mwezi wa 4 ile. Tumetoka kufuturu futuru pamoja na Nyandu Tozi hapa Kinondoni nyuma nyuma hapa. Hasa ile mtoto Nyando sungura sana. Anajua kabisa kwamba ukishiba sana punch huwezi kupata. Sasa mimi mzee ile tangu asubuhi najua ile mnenge suluja, nasema leo Mwarabu akilia leo pale kwenye ule mduani.
Ndio. Kazi anayo.
Kufika pale mzee piga sana madiko diko.
Draft refu.
Na una udogo mbona anakula kula tu vibaiti sijui nini. Kumbe anajua tunaenda kuingiza session, mimi nishajisahau mimi naweka tu mavitu. Kwa hiyo tukaenda kwa mwana gangster hapo kuingiza vocal. Mimi nikaona ile punch yangu kama siipati. Yeye kuingia walake, we don't stop dipirika. Just nikamwambia wewe mbona kama umenipania ngoma yetu wote hata kama iwe ya kwako dogo vipi? Kwa hiyo ile misukule nikaingiza lakini sikujipata vizuri. So kwa hiyo kesho yake ikabidi niende nikarudie tena Bantu Records kuingiza tena upya. Na baadhi ya lyrics nikabadilisha ili nimfuate sasa Nyandu the way vitu alivyoongelea tusipishane. Unajua ile mtu yani msionekane ngoma amefanya collab afu inaonekana kama ukaingelea nini na nini kabisa.
Huyu kaongelea maembe, wewe umeenda kuongelea nyanya.
Sasa mimi niingie kwenye uwanja wake yeye ili tusipishane sana. Na ngoma ikawa hivyo, mimi nikapiga chorus na bridge. Tunashukuru na siku kama 4 lakini kitani kila mtu one stop one stop na watu wanaiongelea sana. Yeah. Yeah.
Hongereni.
Shukran sana.
Mansuli, ili swali mimi nakutana nalo sana na kwa sababu nimekutana nawe, acha tu nikwambie ndugu yangu, watu wanauliza ndo kusema kikosi kazi imekosa kazi za kufanya sasa hivi.
Yeah. Yeah. Noma sana. Kikosi kazi ipo. Unajua wakati naanza kikosi kazi ile 2020 nadhani ilikuwa ile, tukasema hapa sasa hivi ni time ya kikosi tu. Na ile time kumbuka sisi kila mtu kashajenga fan base yake, kila mtu ana miradi yake. Kwa hiyo kila mtu alikuwa na mradi wake anaufanya. Kwa hiyo tuliposema tu stop, kila mtu akastop ile vitu vyake vilikuwa kwenye ongoing kwenye hiyo production. Kwa hiyo tuka kama miezi kama 8 ikawa ni kikosi kazi. Unaona ile makazi tulivyokuwa tunatoa back to back. Sasa unajua binadamu nao ukisha kuelemea kwenye kikosi wakaanza tena oya, tumemiss kazi zenu bwana za mmoja mmoja, kikosi tushaelewa ni kikosi kazi, yeye mmeprove your point kwamba nyinyi wakali noma. Kwa hiyo tunahitaji tena zile project zenu za zamani za mmoja mmoja. Tukabidi sasa kila mtu ageukie kwenye project yake. Na project hiyo unajua tunapeana muda. Unakuta anatoa huyu, unabidi msikilizie tena, huyu anatoa album labda na EP mnasikilizia. Kwa sababu ameshatoa Niki, kashatoa P Mawenge, nimetoa mimi, katoa Stereo, katoa One Incredible, katoa Songa. Nadhani ambaye hajatoa ni zaidi na Azma. Ndio bado hajatoa ile project yao ya pamoja. Kwa hiyo tukirudi hapo uzuri sisi kikosi kazi wasichokijua wanasema ambao nadhani labda tumepotea, tuna album mzee iko tayari kabisa. Kwa hiyo sisi tukisema bana turudi kesho ni kupiga starter na kuondoka. Sisi tena tuanze kujipanga.
Kuna mtu akatia comment Mansuli akasema wanasubiria wadisiwe na weusi kwanza.
Alafu wengi wanadhani kikosi kazi ilikuja baada ya Weusi kutoa ile diss yao.
Si ndio?
Ile kabla sisi tumeanza kujitafuta, kabla ile diss haijatoka.
Okay.
Kama ilirekodiwa huko sisi hatujawahi kuisikia. Sikio Niki kapiga simu kamnipigia mimi, oya nilikuwa na wazo fulani hivi. Sisi unajua tu ni wanafamilia kitambo tangu enzi ya Tamaduni Music. Tamaduni Music siku hizi naona hatukutani kutani. Kwa hiyo tusichagua watu kadhaa ambao wenyewe tunaelewana, tuna mawasiliano, unajua sisi ni family. Na mkiwa family ni rahisi kuanzisha jambo lenu. Kikosi kazi ilijengwa kwenye simu tu, wala tukukutana wala nini. Yo, hebu mpigie mtu mwingine. Niki kanipigia mimi, nikampigia P Mawenge, nikampigia Zaidi, Zaidi kampigia sijui Azma, hiyo kakutana naye bwana, yeye kweli wazo zuri. Ndio tukapata ile cream ya timu 8. Basi tukafungua tu group la WhatsApp, tukasema Jumamosi tuanzeni kwa kita pale. Studio yetu ilikuwa ni pale Pro 24 DJs, hapa nyuma kama kanisa la Kakobe hapa Rufungira. Basi tukaanza siku ya kwanza tukarekodi ngoma mbili, session sababu zilikuwa tunakutana kila Jumamosi. Tukaja session ya pili tukarekodi ngoma moja, tukawa tuna ngoma kama tatu, ambayo ya kwanza kabisa ilikuwa ni ile sala tulitoa kama tupo kanisani hivi. Tunakuja session ya tatu ndio tushapanga hiyo, ilikuwa kama tumetoka session ya pili Jumamosi yake kama Jumanne tunakuja kusikia mtu kachukua ile linki kaiweka pale kwenye group. Oya, mnasikia humo? Hey, bwana, hey, mbona kama kuna watu wamepitiwa bwana, kwani mna matatizo nao? Tukasema tuna matatizo nao, sijui labda imekuwaje na nini. Basi ndio hivyo watu kusikia kwa mnasemaje? Sasa unajua tena mkishakuwa wengi, wengine tuko hapa sasa hivi jeshi ili hapa tayari tena wametudisi wakati mbaya. Sisi tayari tuna jeshi letu, silaha zipo, nia tunayo, uwezo tunao.
Watandika nuclear.
Next project hamna kurekodi ngoma ya kikosi kazi.
Tunalijibu hii diss. Tukampigia kabisa producer wetu Kita the Pro ambaye ndo katengeneza dude pia na Nyandu Tozi, tukamwambia tunataka beat fulani hivi ambayo yani koza inavyoanza tule mkwara wake, tunataka tujibu hii challenge haitaki ipite sana, tuonekana sisi kinyonge. Basi ndo tukazama vile. Sasa shida zile ngoma zote zilizorekodi tukataka kutoa. Sisi tunataka albamu ikamilike kitu cha pamoja, then tuchague nyimbo mbili au tatu za kusukumizia albamu. Tukitoka tunatoka rasmi na kila kitu. Sasa baada ile diss kujitokezea njiani, sisi na safari yetu tulikuwa tunaenda, ikabidi tusimamishe ile gari, tukasema kwanza tudili na hawa, tuendelee na safari yetu. Kwa hiyo tukaingia studio tukawabonyeza, tukatoa na video, tukaendelea na madude yetu. Ndio maana nakwambia Kikosi Kazi sisi tuna album.
Kwa hiyo album inatoka lini ya Kikosi Kazi?
Hapo ndio unajua swala hili la wengi hauwezi kuzungumzia mimi peke yangu, na mimi sio msemaji wa Kikosi Kazi, wapo wasemaji. Kwa mpaka tukae tuamue, tuangalie na upepo unavyoenda, sababu hatutaki tu tutoe albamu ni mali tu tumetoa, alafu mwisho wa siku sisi tusinufaike chochote. Kwa lazima mipango kwanza isukwe, usajili na kila kitu. Tukitoa basi isiwe tunatoa kwa mazoea ya.
Mimi nashukuru sana kwa muda wako Mansuli. Tuna project sasa hivi na Nyandu.
Yeah.
Album yake, I mean, video yake lini?
Video hatuwezi kusema inatoka lini sababu bado hatujaanza hata kuishoot. Na unajua ukishoot pia inahitaji time hiyo ya kuediting na nini. Kwa hiyo tukishakuwa tumeshaishoot, tumeshaongea na producer ametuambia bwana uhakika ndani ya wiki moja ama siku 4 ama ngapi ndio tutatoa tamko bwana video baada ya siku fulani hivi nini itatoka.
Mambo mengine yataendelea.
Yeah.
Project ya Mansuli peke yake ama tuache kwanza uipush hii?
Mimi na EP tu imetoka mwaka jana ya Sinza Star. Nadhani mwezi ujao ndio itakamilisha mwaka. Kwa hiyo bado watu wanahitaji kuisikiliza pia. Kwa hiyo siwezi kuja na project kama album au EP sasa hivi. Labda hizi single single tu. Yeah.
Mimi nashukuru sana kwa muda wako my brother, appreciate sana.